Nini? Kwa hiyo umesema ngoja nda.
Mm.
Kwa hiyo umesema nikifika pale nisiende kama nilivyokuwa nimepanga ni.
Yeye kwani alikwambiaje?
Sasa nifukuza.
Akwambia usije tena.
Eh.
Hasa usiende kinyonge, wewe fika, wewe mkazie, anifika pale kama
So ningeenda kiupole Ndaro nisi.
kiupole, sikia huyu, kiupole, akurumiwe kama wewe hata ukiwa kiupole usiwe kiupole, sura yako ni ya upole tu.
Kwa bora nifanyeje sasa?
Wewe cha kufanya ukifika pale sawa, mkazie, muonyeshe kwanza ushapata kazi sehemu nyingine ili aone wivu, cha kwanza hicho. Lakini cha pili, unasikia? Lakini cha pili, muonyeshe kwamba huihitaji hiyo kazi kivile. Mkazie, muonyeshe. Afu kingine, dai hela yako.
Nishaelewa ndugu yangu. Ndaro.
Ukimdai hana kitu.
Yote si tushaongea hayo.
Kwa mimi kosa langu kuelekeza Steve. Yaani mimi ninavyokupambania mimi ndio kosa langu, si ndio? Ina mimi nakosea ninavyokuelekeza. Sema.
Karibu Peter.
Habari.
Salama. Navoitika salamu utafikiri kuna usalama. Anyway, nilikuwa nimekuja kukuuliza tena kwa mara ya pili. Hivi uko serious kweli mimi siwezi kuendelea na kazi? Kwa sababu kuna watu wananitafuta huko maviwanda kibao hivi, wananitumia message wanataka mimi nikafanye kazi kwao. Lakini nikasema kwa heshima ya ofisi hii ni bora nije nisikilize kwa mara ya mwisho. Pengine labda we ulikurupuka kunifukuza. Kwa hiyo huwezi jua kama unanihitaji. Mimi nikiondoka huko lawama, hakuna binadamu anayependa lawama. Naomba uongee wewe mwenyewe ukiwa serious kwamba sitaki ufanye kazi hapa. Nakusikiliza. Ah, uko kimya, sawa. Kama dharau kila mtu anazo. Wewe mimi nimezaliwa na dharau. Kaulize Mkuranga, watu wananifahamu mimi. Nikiamua asubuhi mpaka jioni sisalimii mtu. Na hata hapa hii ni bahati. Nimepata kazi, nimepita hapa tu nikufahamishe. Nahisi umekaa kimya, wale wa Mbeya washakwambia kama nimepata kazi kwenye kiwanda cha maziwa. Mtu akija hapa anaweza akasema watu wanaishi kwa raha ofisi hii. Hem, nipe changu nilichoacha na kudai. Nika enjoy mimi huko kwenye kiwanda chetu cha maziwa.